Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Juma Lokole kalivalia njuga hili swala la huyu Lukamba kuonekana Shumimi bwana na no, Sesi mke wake wa sasa hivi bwana Jux Salim
Yep. Inasemekana.
walifanya mapenzi chooni bwana pale kwa Jux.
Yep.
Sasa kwa kweli imekuwa ni fedheha watu wanamcheka Lukamba na nini, unajua zile, kwa sababu Lukamba alimwacha mpaka mke wake wa kwanza kudeti na Sesi, alafu Sesi naye sasa hivi kaanza tena kuchepuka kamke ka kwanza na kenyewe kashumimi kanacheka kanafurahia kweli, yani kanaona yes, kapatikana mwamba, unajua.
Anafanya mambo kama hizo. Kanafurahia yangu. Amefanyiwa kitu cha maana. Lakini Lukamba anasema kwamba kama ni kweli yeye hata anadili na mtu ambaye akamfanyia hivyo mke wake, na aweza akadili na mwanamke mke wake, hata kama mke wake alimapproach akamfuata kama mimi nakupenda.
Mimi nasemea tu ile kwamba kuumia kwamba amemwacha mke ambaye labda hajawahi kuwa hata na skendo ya kumchiti, akaenda kwa mwanamke ambaye amepata skendo ya kumfanyaje, ya kumchiti.
Okay.
Sasa Juma Lokole hapa bwana kaweka kumbukizi kwamba haya ni maneno ambayo alishawahi kuzungumza Lukamba kuhusiana na mwanamke kumchiti.
Yep.
Tumsikilize hapo Lukamba.
Watu ambao ukiwa treat vizuri na ukiwaonyesha mapenzi ya kweli, bro, hawachiti. Yaani wewe ukimwonyesha kwamba wewe hauchiti na ukimwonyesha kweli wewe ni mwaminifu, mwanamke achiti duniani. Achiti hata siku moja. Hata ukiwa busy vipi? Yaani hata uwe busy vipi, hachiti hata siku moja mwanamke ukimwonyesha una mapenzi ya kweli. Lakini ukiwa akuelewelewi, anachiti tu kwa sababu akuelewi, anaona kabisa huyu mbona kasi mwelewelewi, asije akanibwaga anytime any. So unaelewa, lakini ukimwonyesha kwamba mimi wewe ni mke wangu na nakupenda na nakuheshimu, mwanamke achiti bro. Mimi nasimama hapa nakwambia achiti. Lakini
Kwamba mwanamke ukimwonyesha unampenda kweli, ukamshow love nini zile, hachiti.
Hawezi kuchiti.
Hata kama utakuwa safiri unaenda wapi nini, utamkuta tu anakusubiri.
Sasa ilikuwaje kwake mwamba? Ilikuwaje kwake mwamba? So mwanzo nilikuwaga nasoma comment za watu kipindi Lukamba ameweza kuzungumza hivi, akasema brother, hujawahi kukutana na wanawake wewe.
Yep.
Mwanamke ni mtu wa ajabu sana. Unaweza kumuonesha mapenzi ya ukweli, ukamnunulia gari, alafu akaenda kuchiti na mtu ambaye amemwomba lifti kwenye gari.
So true. Kabisa.
Unaweza ukamnunulia nyumba akachiti na mpangaji. Unaweza yani vitu viko hivyo. Unaweza kumfungulia ofisi akachiti na mfanyakazi wake.
Mteja tu yani. Akuja pale, duka wewe, dukani mnapendeza ukikaa.
Wateja anaweza akaja mteja mzuri na mwenye pesa kuliko wewe, sawa, hiyo inawezekana, lakini mfanyakazi wake yule akumfuatia mizigo kufanyaje?
Wewe. Yep. Ndio hivyo. Ndo wanawake ndo walivyo, japokuwa na wenyewe wanatuona sisi tuna mapungufu the same nao pia.
Sasa
Yani wote tuseme tu hakuna aliyekamilika, lakini hiyo hii isiwe sasa kigezo cha kuwa mna cheat kwamba hatujakamilika sisi, sio binadamu, sio malaika.
wana mapungufu yao.
Inabidi uheshimu ndoa yako.
Juma Lokole akaja akasema kumbukizi, alafu akacheka. Romy Jones akaja akasema brother, Juma Lokole una sigara hapo? Juma Lokole akamwambia zimeisha kaka. Huyu mwingine akasema kwamba kwa hiyo sasa hivi sijui ana maana gani. Sasa kwamba hivi wewe Juma una nini lakini unafuatiliaga comment zako au wago na comment au wago na post tunakutembea? Kwa sababu kwamba mimi nawaza huyu anazungumzia wanawake hawa hawa wa duniani au wa mbinguni?
Kwamba kwenye ule mji mpya ambao watu wameahidiwa, kwamba sisi ambao tunao kila siku hapa, wanawake ambao wanasema kwamba hawana shukrani, mwanamke anafanyia kila kitu lakini mwisho wa siku anakucheat.
Au ni hawa hawa wa duniani?
Kuna sababu pia ambazo mwanamke wewe unaweza kuwa unamtreat vizuri kila kitu, unamhudumia, unamjali, lakini kuna sababu ambazo zinakuwa huwezi kuwa perfect na mwanaume kwamba kila kitu ambacho anatakiwa mwanamke afanyiwe unaweza kumfanyia. Kuna wengine atasingizia hauna pesa, kuna wengine anasema anirizishi, kuna wengine anasema kwamba hunisifiagi, kuna kila tafuta tu sababu yani hata kama huyu ni mzuri, yani unajua zile ni kazi sana wanawake kufanya yani kulizika na kile kitu ambacho unamfanyia Huwa ni kazi sana kweli.
Huyu anasema kwamba huyu anazungumzia wanawake. Nimerudia comment kwa kwamba na tayari maskini wa Mungu kashasalitiwa tena juzi juzi tu na demu wake kamsaliti chooni. Kwa sasa kwamba ndo maana nikauliza maana usicheze na kiumbe kilicho hai ukakiamini asilimia zote, muda wowote kinaweza kukubadilikia ukashangaa. Labda anazungumzia wanawake waliokufa ambao hawawezi badilika tena. So hapa amezungumza vizuri kwamba usicheze na kiumbe haijalishi ni mwanamke au mwanaume.
ambayo kiko hai au mwanaume.
Huyu mwingine anasema kwamba kachiti tena kachiti chooni, da aisee, kinakuaga kitamu hicho. Huyu mwingine anasema kwamba ukiona mtu anapigwa kwenye gari uchochoroni, sehemu yoyote special, yani ujue yupo cheap, hata guest sio kwamba hata guest sio lodge, ameshindwa kupelekwa.
Yep. Kweli. Mwanamke ukiona mwanamke hivyo sehemu yoyote yupo lazi kufanya sehemu yoyote, basi huyo ni
Mapenzi. Kumbe kufanya mapenzi ndio huyu hapa anasema kupigwa.
sehemu yoyote ni nini, yani hata lodge, yani hizo unakuta shafanya nyingi sana zile kona tu mbili tatu nini, jamani nenda uani mara moja, kumbe anaenda kwa mshikaji wake huyo, anakuwa manake ameshakubuhu, yani ashagapitiliza kiwango cha rami. Lakini sasa hizo sasa hizo ujuze star kama yule, kama ni kweli, yani kama ni kweli, kwa sababu sitaki kuongea kwamba yakafanya, kama ni kweli kafanya vile, afu ana jina chooni nini, nakuwa kwa sababu sidhani hapo, unajua ya mwanaume yeye fresh, sisi wanaume kwanza fresh, hamna sio kesi.
Ila kweli bwana, hata machakani analala. Hata mwanaume pia anakuwa ni cheap.
Unajua kwanza mapenzi ni kitu ambacho kidogo kinahitaji maandalizi ya kiakili, sehemu mazingira ya safi.
Kweli.
Sio sasa kama chooni kweli unalizika nini kwanza au tamaa, kwa sababu naamini kabisa mwanaume sisi fresh hata sehemu yoyote, lakini mwanamke kwa jinsi wanavyotakiwa maandalizi yawe makubwa sana, hawezi atakalizika, kwa sababu chooni itakuwa dakika moja tu mbili, chapu mara moja na mpepea, anaondoka zake. Sasa hapo unakuwa umejizalilisha. Kwa wanawake sometimes tutakuwa mnaangalia mazingira ya kufanya hayo mambo.
Umeingia saa kwamba alijua Sese atakuwa kama Shuu. Mwingine saa kwamba ndo hapo Mungu alimpa mwanamke uaminifu, kwamba ndo hapo Mungu alimpa mwanamke mwaminifu akamtelekeza kwa ajili ya mtu ambaye ni rahisi rahisi. Anasema mtu kapelekwa chooni, huyo ni mke kweli? Kwa sababu kwamba huyu atakuwa kakake Faima. Kwa sababu kwamba hivi huyu anaijua hela vizuri, anaisikiaga tu
Kama hata mfanyaje mwanamke aweza kukuchiti.
hivi, anaijua hela vizuri.
Mtu anakuja na milioni yake na hii hapa tumia tu. Alafu sema mkaka ananipa pesa, yani bora tu nimpende huyu. Mwanamke anabadilika, ni hatari sana. Tuishi nao kwa akili, tumeagizwa hivyo.
Unasema kwamba unaweza sema mwanaume kweli, kumbe jamani. Sasa kwamba Juma Bongo siwezi kuhama. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.